Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya siku hii hapa mpenzi mtazamaji ya Friday, Ijumaa karimu kabisa, tarehe ni 13 mwezi wa 3 mwaka 2020, 2020. Hii hapa, karibu sana mpenzi mtazamaji, nikusogezee magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mpenzi, karibu sana. Nikuletee magazeti haya hapa ambayo leo yamepambwa na Rais Magufuli JPM, mtu wa watu, baada ya kumtoa kada wa Chadema, kumlipia faini ya milioni kama 38 hivi mpenzi mtazamaji, na kumnusuru na kifungo. Nani kama JPM bwana. Mambo ni mazuri kabisa huko nchini kwetu Tanzania. Ni shangwe tupu tu mpenzi mtazamaji. Basi nikuletee gazeti hili hapa la Mwana Sport, tunaanza nalo. Wanakuambia Corona, nyota wa Juve Real wanaswa. Wanakuambia Mbelgiji achana mikataba ya mastaa huko Yanga, Tish Balala Kapombe waja na mbinu mpya Simba. Anakuambia Yanga wajibu, tushinde ili iweje kwa mfano. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia hali tete, beki Juventus akutwa na corona. Anakuambia Ronaldo akimbilia kwao huko Ureno. Aha. Haya, katika gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia watu 357 wakili makosa walipa shilingi bilioni 13.3 .5 kwa DPP. Ronaldo agoma kurejea Italia kisa corona. Anakuambia Chadema pamoja na CCM wapishana Segerea. Corona yaifanya Marekani ifunge mipaka na Ulaya. Wanakuambia pambaroni kumuua binti wa kazi kwa kichapo akimtuhumu kwa kuiba shilingi 50,000 tu. Katika habari picha wanaonekana vigogo hao wa Chadema Esther Bulaya, Matiku pamoja na Halima Mdee wakiwa wanafurahia baada ya kutoka jela. Katika ukurasa nyuma wanakuambia Sven ataka Simba iwe imara zaidi, Yanga yairahisishia Simba ubingwa. Gazeti la Uhuru wanakuambia dawa ya kulevya zadhibitiwa 90%, DPP kumburuza mahakamani Lema. Pia wanakuambia siri JPM kumnusuru gerezani Msigwa, balaa la corona. Mpenzi mtazamaji, katika habari picha anaonekana huyu hapa Msigwa akiwa pamoja na JPM. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba yageuza kibao, Kagere aonya. Anakuambia Mudathir azuiwa Azam FC. Gazeti la Mwananchi wanatuambia kwamba Magufuli atia mkono faini vigogo kwa Chadema. Hashim Rungwe, uchaguzi huru haki uanze sasa. DPP kula sahani moja na Lema, yeye amjibu. Pia nakwambia ATC yaeleza corona inavyotibua biashara. Katika ukurasa nyuma ML aitaja Simba kipigo KMC, corona yazua jambo la Madrid, JKT polisi kazi ipo, michuano ya RBA. Gazeti la Nipashe wanatuambia uchaguzi sakata la Lugola, uchunguzi sakata la Lugola, Andengenye wafanyi wa kazi, JPM amlipia faini Msigwa. Mama na mwanaye wauawa kinyama, DPP amkaba koo Lema. Ukurasa nyuma nakwambia Sven alia Singida kupigwa chale chache. Anakwambia furaha Yanga yaishia Kinondoni. Furaha ya Yanga imeishia Kinondoni, Simba roho kwatu. Wadai watani zao ni maji kupwa kujaa, kelele nyingi lakini hamna kitu. Gazeti la Habari Leo wanatuambia wenye VVU homa ya ini kupandikiziwa figo, Magufuli amuokoa Msigwa, maeneo 23 mafanikio ya serikali, wasomi wanasiasa wachambua mpango wa bajeti 2020 2021. Ukurasa nyuma anatuambia Mobeto atamani mume atakayependa wanawe. Yanga haisomeki, Simba Sport Club yapewa onyo kali. Kocha Singida aitaja Yanga kipigo cha Simba. Gazeti la Jiji wanatuambia JPM amlipia Msigwa shilingi milioni 38. Katika habari picha hapo anakuambia gerezani sio kizuri. Habari picha huyu hapa waziri mkuu akisalimiana kikorona corona na waziri mkuu mstaafu Pinda. Kama unavyoona hapo katika habari picha, DPP amchukulia hatua mbunge Lema. Ukurasa nyuma anakuambia shangwe za Yanga za yeyuka.
Gazeti la Majira wanatuambia Magufuli amlipia fine mchungaji Msigwa, Majaliwa wanavyuo China wanaendelea na masomo, DPP amkalia koni Lema. Ni shilingi milioni 38 amtoa gerezani Halima Mdee Bulaya, Matiko nao watinga uraiani, DPP afunguka kwa kuruhusu hukumu vigogo Chadema. Ukurasa wa nyuma, ushindi dhidi ya Simba wailevya Simba wailevya Yanga yaikubali kichapo kwa KMC. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Msigwa agomea mamilioni ya JPM. Kweli. Haya, katibu mwenyezi CCM aigizwa ajiuzuru kwa ufisadi. DPP amvutia kasi Lugola aliyeua wafanyakazi wa ndani kizimbani leo. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia walibahatisha au ni Yanga hao. Pia anakuambia Sioba ya mkuta VPL. Mpenzi mtazamaji, haya hapa magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, lakini gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia eti Msigwa agomea mamilioni ya JPM. Ni kitu kweli kinachowezekana hicho? Haya bwana, sisi yetu macho kama tunavyoona hivi katika magazeti yetu haya hapa. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida. Na katika hii hapa wanakuambia Jamhuri ya pinga maombi ya Rugemalira kuachiwa, ukurasa wa 7 inapatikana hiyo habari katika gazeti hili hapa la Majira. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida.